Taifa. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2024 kikundi kilipewa mkopo kiasi cha shilingi milioni 9 na halmashauri ya wilaya ya Serengeti kupitia utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato ya ndani. Urejeshaji wa mkopo ulianza mwezi Aprili 2025 na mpaka sasa tumerejesha shilingi milioni 2,344,000. Shughuli za kikundi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shughuli za kikundi chetu ni ushonaji wa nguo za kike na za kiume. Mafanikio. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi chetu kimefanikiwa kununua mashine za cherehani 3 zenye thamani ya shilingi milioni 5,400,000. Mkasi wa umeme mkubwa wenye thamani ya shilingi 320,000. Mkasi mdogo wa umeme wenye thamani ya shilingi 150,000. Vifaa vya ushonaji ambavyo ni canvas tifu, canvas koti, lining, zipu na beti za suruali ambavyo viligharimu shilingi milioni 2,600,000. Gharama ya usafirishaji ni shilingi 180,000 na kutoa ajira kwa vijana 6 kama wanafunzi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, pia tumefanikiwa kufanya kazi na taasisi mbalimbali kama ofisi ya mkuu wa wilaya ya Serengeti, Four Seasons, chuo cha utalii Setco na jamii inayotuzunguka.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia wakati anaapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo akiwa anahutubia bunge lake tukufu pamoja na wananchi wote ambao wanaishi ndani ya taifa hili, moja kati ya jambo ambalo kwa kweli lilikuwa ni kipaumbele namba moja ni swala zima la kwenda kuwawezesha wananchi kiuchumi juu ya kutumia fursa mbalimbali. Vijana hawa ambao tumekuja kuwaona leo hii ni miongoni mwa vijana ambao wamenufaika juu ya kwenda kutumia fursa mbalimbali. Na nasema hivyo ni kutokana na sababu ya kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia aliweza kutoa maelekezo maalumu kupitia wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wakurugenzi wa manispaa nchini kutenga fedha za 10% kwa ajili ya kuyasaidia makundi matatu yafuatayo. Kundi la kwanza ni kundi la akina mama kuweza kupewa 4%. Kundi la pili ni kundi la vijana kuweza kupewa 4%, na kundi la tatu na la mwisho ni kundi la watu wenye mahitaji maalum, wao waliweza kupewa 2%. Ndugu zangu wananchi na ndugu vijana nyote mliopo hapa, Mheshimiwa Rais kwenye hili kwa kweli ametekeleza na ameweza, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Na nasema hivyo ni kwa sababu miongoni mwa vijana ambao wamenufaika juu ya 4% wakiwemo vijana wetu hawa ambao tumekuja kuwaona leo hii. Hawa wao waliomba shilingi milioni 30, lakini serikali ya halmashauri wameweza kuwapatia zaidi ya milioni 9. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Na ndiyo maana leo hii kwa mapenzi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi na watendaji wote wakaona ipo haja juu ya kuja kuwatembelea na Mwenge wa Uhuru. Nini maana yangu ndugu zangu kusema hivyo? Niwaombe sana ndugu vijana ambao mnaishi ndani ya wilaya hii ambao bado hamujenda kunufaika na fedha za 10% zilizopo halmashauri, kwa kweli huu ndio muda wake na huu ndio wakati wake. Fedha hizi unapoenda halmashauri, kwa kweli fedha zipo za kutosha, bali fedha ndio ambazo zinasubiri nyinyi vijana. Masharti ya fedha hizi ndugu zangu, hauwezi kupewa wewe peke yako. Lazima mujikusanye kikundi ambacho kitaanzia watu watano, na ili uweze kupata fedha hiyo ndugu zangu, lazima mujikusanye vikundi kuanzia watu watano. Wewe unapojihisi mahala unapoishi, kama kuna vijana ambao munaaminiana munaanzia watano, basi inatosha kwenda kuchukua fedha hizo. Na fedha hizo mkurugenzi huyu yeye hana ruhusa ya kukupangia wewe ndio ukafanye jambo gani. Wewe ukijihisi unahitaji kufungua saluni ya kiume utafungua, mkijihisi mnahitaji kufungua saluni ya kike mtafungua, mkijihisi kuanzisha duka la nguo mtafungua, ukijihisi unahitaji duka la vifaa vya simu utafungua. Yote hayo ndugu zangu yanawezekana, na wewe ndiye ambaye utasema. Ukihitaji milioni 10 utapewa, ukihitaji milioni 5 utapewa, ukihitaji milioni 20 utapewa.
Mheshimiwa Rais kwenye fedha hizi anahitaji kuona kwamba kile ambacho mnakubaliana kukifanya kinaenda kuwasaidia kweli kweli. Mnapoamua kufungua saluni ya kike, basi muhakikishe kwamba saluni hiyo itakusaidieni nyinyi kupata fedha ya kuweza kusaidia familia nyumbani, ya kuweza kusomesha watoto nyumbani, na hayo ndiyo matarajio ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Niwaombe sana ndugu zangu kwa unyenyekevu wa hali ya juu kwenye hili, kuanzia leo Mwenge wa Uhuru mahali umefika katika eneo hili, kwa kweli tutaacha matumaini, tutaacha upendo, lakini pia heshima itaendelea kupatikana baina ya wananchi na serikali yao. Mimi naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa wingi wa vijana na wananchi waliopo hapa, kwa kweli mkurugenzi utapokea wageni wengi, na naamini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais lazima uweze kuwapokea vijana hao, na yote ambaye anakuja kuja ajili ya fedha hizo kwa kweli atapewa kwa muda ambao unastahili na fedha ambayo wameomba kwa kiwango kinachostahili. Naomba jipigieni makofi mengi sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.